Safi kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Vile vile niwashukuru sana Rais wetu kipenzi Engineer Hersi Said kwa kuhamasisha ambapo timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kila sehemu tulifanya hamasa kule Zanzibar, tunafuata tena hamasa kuelekea hapa Coco Beach ambapo tawi limezinduliwa, ambapo tawi inaitwa sehemu ya Swahili. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Rais wetu kwa kutuwezesha hivi. Hii inaonyesha kwamba inshallah ambaye baada ya mechi kule tuliopoteza kule Algeria, basi inatupa kwamba hamasa kwamba nia tunaye, zumuni tunaye, kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tulichocheza kule. Ingawa tumefungwa ni makosa tu ya mchezo, ambapo lakini uwezo tumeonyesha kwamba nia tunao na uwezo tunao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hii mechi ambayo ya Jumamosi itakuwa mechi ni mechi ambayo ya kuweka historia, kwa sababu tukija kuangalia katika rekodi za historia za Yanga alivyokutana Al Ahly, kwanza tukichukulia miaka ya nyuma, kweli tulikuwa tunanyanyasika sana sisi wa Tanzania, ukienda unapigwa 5, lakini miaka hii ya mbele 2013 kuelekea 2014 Yanga tulibadilika na ulikuwa unaona. Mechi ya kwanza tulicheza 2014 ambapo mechi yao tukashinda goli 1-0, ambaye mechi goli alifunga Simon Happygod Msuva, kona alipigwa goli alipigwa Nadir Haroub Cannavaro, kona alipigwa na Simon Happygod Msuva. Kwa ile inatupa njia, tukaenda kule kwao Mungu Sasmani wakachomoa goli, tukaenda kwenye matuta. Matuta Banuza akakosa na nani beki wetu wa kushoto wa Stefano Wasika naye alikosa. Kwa hiyo tukarudi Dar es Salaam tukajipanga.
Unaikumbuka mechi? Unaikumbuka mechi?
Ni mechi naikumbuka na ndio maana nikakumbuka mpaka historia. Tukaja 2016 tukaja tena tukakutana Al Ahly. Al Ahly walitupiga kigoli goli la kwanza, tukaja tukachomoa goli.
Kabla mechi ya 2016, mechi iliyopita ile, wachezaji ambao unawakumbuka walicheza kwenye upande wa Yanga ambapo Yanga alishinda kupitia goli la Nadir Haroub Cannavaro.
Kuna
Wachezaji ambao unawakumbuka, wachezaji wakina nani ambao unawakumbuka?
wachezaji kama hao nakwambia kina Nadir Haroub Cannavaro, kuna Oscar Joshua, kuna fullback line upande wa kulia alikuwa mdogo wetu nani huyu nani alikuwa Juma Abdul Jafari Mnyamani, na kuna mtu alikuwa Nadir Haroub Cannavaro, alikuwa na Kevin Patrick Ondani, alikuwa na namba 6 hapa alisimama Osman Dichuji, kuna Simon Happygod Msuva namba 7, nani alikuwepo Haruna Niyonzima Fabregas, namba 9 alikuwa nani huyu nani Doda sikosei kama
Banu.
alikuwa Banuzi, 10 alisimama Amisikiza sikosei.
Ndio.
Amisikiza, 11 alisimama mdogo nani huyu alotoka Mbeya nani huyu
Mwashuya.
Geoffrey Mwashuya. Hiyo mechi ndio tuka
Kuondoka na ushindi wa bao 1.
bao 1-0. Kwa mechi inayofuata tukakutana mechi ambayo inafuata tena tukakutana tena na Al Ahly 2016, ambapo 2016 Yanga hapa tulishinda, tulifungana goli 1-1.
2016 ilikuwa. Ilitoa sare.
Tulitoa sare ambapo goli letu sisi alifunga nani Simon Happygod Msuva. Sikosei kitu kama hicho, Simon Happygod Msuva ambaye awamu ya pili. Tukatoka hapa tukamaliza tukaenda kwao.
Kikosi kilikuwaje? Kikosi kilikuwaje?
Kikosi nyuma alikuwa nani
Haji Mwinyi Ngwali namba 3.
namba 1 alisimama nani huyo? Alisimama mdogo wetu Deogratias Munidi Shilida. Namba 2 alisimama Juma Abdul Jafari. Namba 3 alisimama Mwijaji Mgwai. 4 alisimama Vicente Bosu. Vicente Bosu. Sentafu alisimama nani huyu? Huyu Kelvin Patrick Ondani. Namba 6 alisimama nani huyu? Nani mwenye virasa nani huyu?
John Bakari.
Kamusoko.
Shabani Sikala.
Shabani Sikala Kamusoko.
Saka alisema namba 8.
Namba 8 alisimama Kamusoko.
Namba 6.
Sita alisimama, sita kuna mtu alisimama hapa. Sawa, namba 7 alisimama huyu nani huyu ndugu yetu alotoka nani Simon Msuva.
Msuva.
Namba 9 Ronald Ngoma.
Ngoma.
Sawa. Namba 10 alisimama nani huyu? Namba 10 alisimama namba 10 Obrey Chirwa.
Chirwa.
Namba 11 alisimama nani Geoffrey Mwashiuya.
Jeff Mashuya.
Game.
Unaikumbuka Yanga mkenda ugenini ikawaje?
Mtuvenda ugenini jamaa, yani tulienda Dakika 45 kipindi cha kwanza kilikuwa ngoma suluhu. Ikafika dakika 53 jamaa akapata goli, wakachomoa. Kuchomoa ngoma ikaenda, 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 ikaenda. Sisi tukaja tukawapiga, ila tujakaa sana Donald Ngoma pasi ambaye Haruna Niyonzima Fabregas namba 8 bwana. Umeona? Na mpira ulirushwa na nani huyu fullback namba 2 Juma Abdul Jafari akampasia alimpasia Haruna Niyonzima Fabregas. Akaubitua tena akamletea Juma Abduli. Juma Abduli akaupress kati ngoma akafanya hivi kwa kichwa. Sawa, ngoma ikawa 1-1.
Kwa 1-1.
1-1. Chuma kinaenda tunaenda tunaenda mpaka dakika 90 ambayo kocha Sikosea alitokaga Uingereza. Sawa, akaletwa pale. Umeona dakika 90 zikaongezwa dakika 6. Ambapo katika dakika 6 ile tukafanya sababu moja ambayo tulifanya makosa kumtoa Vincent Bossou tukamuingiza Kevin Patrick Ondani ambaye alishindwa kuruka na mtu pale kichwa kuindamana naye, goli tukuja kufunga dakika 95 na sekunde ambapo tayari tulikuwa tushamaliza, ambapo alishindwa Kevin Patrick Ondani. Bora angetoa hata penalti tungejua tungefanyeje. Lakini jamaa akaruka kichwa Ondani akamwangalia hivi. Kwa ndo jamaa akaja akatupiga goli la pili likawa 2-1. Kwa kweli mechi ilinumiza sana. Kwa hiyo mimi niseme wana Yanga nimekukumbusheni historia. Kwa hiyo
Kuelekea mechi na Halali kwa mara nyingine kwa miaka hivi 10 ya hivi karibuni, hii ni mechi ya tatu
mimi niseme kwamba
Mkapa pale. Yanga hii nayo ikiwa ina Pacome Zouzoua, una Maxi Mpia Nzengeli una watu ndugu yangu, una Djigui Diarra,
sasa wewe tatizo lako wewe utakuja kuwaumiza watu mpaka wenzetu wa pembeni wakashindwa kuja kuangalia hata kwenye mabanda. Maana baada ya mechi ya saa 10 wakimaliza saa 12 kuna mechi yetu sisi ambaye ni saa 1. Kwa hiyo usije ukashindwa ukitaja hao watu. Sasa yani kama unataja ile ngome yao ya hii 5. Kwa hiyo niseme usiwataje kina Pacome, usiwataje kina Max Nzengeli. Kwa hiyo mimi niseme katika mechi ya Jumamosi, mimi niseme kwamba Yanga tumebadilika na historia ya Yanga ni historia ya Yanga kuja kuichukulia miaka ya takribani ya karibu 2014 kuelekea 2016 ni historia nzuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi na wanachama wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans. Sawa? Cha kwanza niwaambie wanachama wenzangu, twendeni tukaisupport ya Yanga. Sawa? Yanga ina historia nzuri kwa Al Ahly. Umeelewa? Twendeni tujazane uwanjani. Sawa? Tukitembea kifua mbele. Sawa? Tukivaa msuli, sawa?
Msuli
Tukivaa mwenyewe utachagua kama utavaa kanzu, lakini mimi naombeni wachezaji wa mashabiki tujazane, kwa sababu ukija kuangalia we mtu na mtu kule nyuma Diarra, Yanga hii sasa hivi una mtu anaitwa yani mtu anaitwa Yao Yao, sawa. Una namba 3 mtu anaitwa Lomalisa, hapa una Baka, una Mwamnyeto au una nani Dickson Job, alafu pale 6 una Mudathir Yahya au Aucho, afu namba 8 namba 7 hapa una Max Nzengeli, afu namba 8 una Khalid Aucho, sawa. Namba 9 una Musonda au una Mzize Clement Sanga, sawa. 10 una Pacome au unaweza ukamweka vile vile Aziz Ki, afu 11 ukamweka kwa pembeni Pacome. Kwa hiyo nisemee kwamba hii Yanga hii kwamba Mwarabu ajue kwamba akija hapa kwa zile hasira ambazo tulizozipata kule kutoka kule Algeria tunakuja kuzimaliza hapa kwa Mkapa, kwa sababu kwanza hii lazima tutafute pointi 3 ambayo tuvune. Kama tumepoteza kule, hatuwezi tena tukapoteza mechi ambayo inafuata. Hii ni mechi ya muhimu, lazima tuitolee macho. Hii ninachokuambia bwana mwandishi, tumue mtu, tuweke chochote, tuweke paka uwanjani, sio mtu atoke, tumtie hata uwanjani afe kwa mara moja alafu afufuke, lakini ili kwa mlaji kwa Mkapa asitoke mtu, kwa sababu kutokana kwamba tukipoteza mechi hii ambayo ya Jumamosi, basi itakuwa ugumu tena mechi ambayo itakayofuata. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Yanga, tuje tuisupport Dar es Salaam Young Africans. Ukija kuangalia kwenye historia za Yanga kwamba sisi ukija kuiangalia Al Ahly na Yanga walivyokutana, historia ambayo inatubeba sisi na kuweka kwenye ngome mzuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hii mechi itakuwa ni mechi ambayo kama tunavyozungumza, kama huko anavyoimba kivumbi na jasho, lakini kwetu sisi hakuna kivumbi cha jasho, hakuna chochote.
mechi
Sisi lazima tukawakalishe kwa Mkapa. Haiwezekani rais mwenyewe kitegemezi Mama Samia Suluhu Hassan asikie kwamba huku Watanzania tena tunapoteza mechi nyingine, itakuwa hata yeye mwenyewe katika fedha zake hatozitoa. Kwa hiyo mimi naomba wachezaji wangu, kwanza cha kwanza Waende uwanjani wakapambane. Kingine vile vile niwaambie kwamba Mwenyezi Mungu awaombee kwamba mchezaji aina yote asipate majeruhi aina yote, na vile vile niwaombee wanachama wenzangu au mashabiki kwamba wape na wawepo na uohani mzuri, ambapo twende tukaishuhudie timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, ambao mchezo utachezwa milango ya saa 1. Twende tukaipambanie timu yetu, tujazane uwanjani, twende tukaisupport. Wewe mshabiki ni mchezaji wa 12. Mchezaji anapokuona wewe ambapo pale unaposhangilia timu ambapo kusema hey, kitu fulani hey, yeye anafurahi kutokana kwamba tayari kwamba hawa kumbe mashabiki wapo wa 12. Kwa ile support yetu sisi inatokana kwamba kuiweka vizuri timu yetu au klabu aina yoyote. Na ndio maana unapoona hata kipindi kile, kipindi cha corona, wachezaji unapocheza uwanjani bila mashabiki, kwanza kunakuwa kuna poa. Kwamba mchezaji atacheza, ata relax, atajua anavyotaka mwenyewe. Hapa nipata matokeo nisipate, ili kusudi nisikumbe na majanga. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tujazane uwanjani, twendeni kwa support timu yetu. Uwanja ikiwezekana, kama itawezekana, yani mimi ninachosema kama watu watajazana uwanjani, basi tuombe hata uwanja mwingine ndani kwa shamba la nani ile pale, shamba la bibi, sawa, tukajaza, tufunge hata skrini pale ili watu waangalie, kwa sababu kutokana hii ndio mechi ambayo ya muhimu.
Watu wajazane. Eh bwana, mwanangu MAKI YANGA Handsome Boy. Eh bwana, wananchi wape neno moja tu.
Bana, kwanza mimi niwaambie wananchi kama ninavyokuambieni, tujazane wengi, tuende tukaisupport timu yetu, tuweke hamasa juu, sio kama wenzetu eti wewe unamsajili kocha hata rekodi ya ligi kuu hana. Kocha gani hata rekodi ya ligi kuu hana?
Wanasema wanarudi.
Wanarudi wapi bwana? Hebu wewe angalia eti.
Wanarudi kwenye mechi zao.
Ndio nimeshasemaje, unasajili kocha hata rekodi hana ya ligi kuu. Yaani huyo kocha kacheza na Yanga hapa tumefungana 2-1, kule kwao 1-0. Sasa kanuni zote zote, lakini wale tulikuwa tayari tushamaliza.
Wamemsajili mbabe wenu.
Nani mbabe? Sasa tuna mbabe, mbabe Pacome peke yake na kina Max Nzengeli.
Mbabe wa Yanga Benchika.
Nani bwana amejika nani bwana wa kawaida bwana?
Aliyechukua kombe mbele ya Yanga.
Na lolote amchukue kombe la nani? Sisi tumeamua yeye kanuni sisi zimetuta. Ile kombe lilikuwa letu sisi. Wewe jifikiria hapa 2-1. Sasa kule kwao 1-0. Sasa kwa nini kanuni sisi tutoe?
Kombe likaenda kwa Benchika.
Na ndio maana nakwambia kanuni ambayo wao wamezilazimisha kuziweka.
Akalazimisha kanuni zio upande wa USM Alger.
Kama ingekuwa kihalali ile kombe lilikuwa la kwetu. Kwanza ametufanyia visa vingi. Sijui ametulipuka, sijui walipuka kibao, amelipuka kama bomu, kama tuko kwenye vita bwana. Lakini sisi tumevumilia. Chote
Mbabe
hakuna mbabe, mbabe Yanga, mbabe Yanga.
wa Yanga, mbabe wa Yanga yule.
Yanga chote mdogo yake mina pioyo.
Benchi
Chote mdogo yake mina pioyo. Chote mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaicheza nani? Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi oyo. Kula tano makumbusho kama ya wenzetu.
mbabe wa Yanga.
Mbabe Yanga. Yanga ndo mbabe.